Uchawi wa dunia.
Mbona siku hizi sikuelewi na kuona kimya toka nikukata zile safari ya kwenda kijijini mpaka saa hii nakuona, yani nakuona huna amani yani. Mpaka tumehama kule tumekuja kwenye nyumba nyingine. Nimefikiria pengine nikuona uko na furaha ukiwa umekaa kwenye kochi kama hivi na amani, pia nami niwe na furaha kwa sababu nakuona uko na furaha mke wangu, lakini nashangaa hauna amani, sielewi shida iko wapi. Ama ni kwa sababu ya msafara venye nilikukataza.
Itabidi maana na kakaangu kwa kuna matatizo. Wewe si uliamua tuishi hivi tu. Wewe tuishi tu. Maana uliamua tuishi hivi, ulinikataza, sasa sikuelewi sasa.
Lakini hakuna mwanamke mwenye anaweza katazwa mahali akawa ako na hasira, kwa sababu mimi ndo mume wako na inapasa nikikwambia jambo unielewe, ujue kwamba nimekwambiaje. Sasa
Mpaka niwe na hasira. Ingekuwa hivi ni wewe kakaako ungeenda hivi.
yategemea, lakini ni vipi, kwa sababu kila mahali kuna shida zake, na mimi ndo bwana wako mwenyewe. Nikishasema nijue kwamba nimesema nini, na ukumbuke kwamba tunakumbuka nilikukalisha chini nikakwambia kwamba nimekutana na mtabiri kijana na amenieleza kwamba yani huko hakuna mambo mazuri, yani huko hakuna mambo mazuri hata kidogo. Kiufupi ni kama kuna mambo ya kishirikina yani ambayo anaweza enda kufanya hata wewe mwenyewe ukagonjeka. Si baadaye mwenyewe nitapata hasara ni mimi tena.
Sasa unaona kwetu ni wachawi ama?
Sina maana hiyo ya kuwa pengine kwenu ni wachawi. Muhimu ni uzingatie ambayo ninakwambia mimi. Sasa huwezi jua kwamba mtabiri chenye alionyeshwa mwenyewe ni kitu gani, na ukiona kuenda mahali lakini wapatikana na mtu ambaye ni mtabiri na kwambie kwamba basi ni hivi na hivi, na mtu huishi naye lakini ashakueleza kila kitu kwamba basi huko ambako unataka kwenda bibi yako asiende, maana kutenda tokea hivi na hivi hivi na hivi. Ujue hapo Mwenyezi Mungu ashakupenda. Kwa hiyo na wewe nuka chini uelewe.
Sasa mume wangu, mimi nimekuvumilia. Tena nimekuvumilia sana. Sasa kama kijijini, acha mimi niende. Niende leo, kenye kitanikuta huko ni changu mwenyewe. Kwa hiyo mimi niache niende leo, nashika mkono hapa. Mimi naondoka.
Kwa hiyo ndio najua mwanangu tena.
Naondoka hivi.
Ona mama mzee. Wewe mke wangu. Mke wangu.
Achana na mimi. Achana na mimi kabisa, acha nikasaidie kakaangu.
Sasa ndio kuenda ma.
Ndio kuenda hivi.
Sasa kama ndio unaniachia mtoto
Si mtoto ni wako.
itakuwaje sasa?
Lako wewe ni kisirani, nakwambia rudi nyumbani. Huku huku usiende.
Nirudi nyumbani kivipi? Mimi nilikuwa naja kuangalia.
Mimi hata sina shida yoyote. Sikiliza dada yangu nikwambie. Wala usijichanganye kabisa. Kama na mambo ya wewe dada yetu. Dada yetu bado yuko hai. Na huku ukienda sidhani kama utarudi. Kwa hiyo cha kufanya rudi nyumbani.
Kwani kulifanyika fanyikaje huko?
Sina muda kabisa kwa sababu mzee Kamba akinikuta hapa atakuwa mengine. Mzee Kamba akinikuta hapa anaweza kaniua pia. Maana ana hasira na mimi kinyama. Kitu kingine, usikosane na mume wako kisa ni dada yako. Hilo swala la dada yako niachie mimi. Umenielewa? Na ukirudi nyumbani hakikisha unamuomba msamaha. Ubaki salama.
Unafikiria nini wewe? Usifikirie chochote, wewe jua chako kiko motoni tu.
Wewe mke wangu. Mke wangu. Hebu inuka. Inuka. Wewe. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Abema
Hebu inuka.
yangu.
Una nini?
Yangu.
Inuka.
Siwezi.
Inuka, inuka. Una nini? Hebu kaa hapo. Unaona mpaka mtoto analia. Ah, umekutana na nini huko? Ha? Umekutana na nini huko?
Acha mume wangu.
Ha?
Kenye nimeona huko sijaona tangu zaliwe.
Umeona ni kitu gani usiseme, maana umekuja mbio hapo, umekuja ukaanguka hapa. Jenge kwa watu wa pressure hapa sasa mngeanguka nyote. Ingekuwa kuna wengine na pressure hapa sasa mngeanguka nyote. Sasa kama unakuja mbio na uelezi ni kitu gani kimetokea huko, unakuja hapa unaanguka paka hapa kumwalia maji hapa. Hebu niambie, unieleze ni kitu gani kimetokea huko.
Acha mume wangu.
Hebu kwanza shika mtoto. Ambapo unieleze basi nijue ni kitu gani cha kimetokea huko. Sasa kama utakuja mbio mbio na umekuja ukaanguka hapa na mimi sielewi ni kitu gani kimeendelea huko njiani. Si umesema unaenda kijijini wewe? Mbona umerudi mbio? Si ungeenda?
Mume wangu.
Si ungeenda kijijini? Si mimi nikikwambia unielewe, unaondoka hapo unaniachia mtoto, unasema unaenda kijijini. Si ungeenda ufike kama kwa mwanamke sana. Changamka basi chukua mtoto maana analia sasa. Umnyonyeshe. Mama amerudi mwanangu.
We, mume wangu.
Hebu niambie.
Chenye kimetokea hapo njiani hata sijui. Kakangu ametoka hapo barabarani na hata sijui ametokaje huko kijijini. Nimemwona hapo njiani.
Halafu ikawaje?
Mume wangu, niache tu mwanzo, maana nasikia roho haiko sawa.
Mzee, mganga.
Wewe vipi wewe? Unaona mwenyewe niko na harakati za kulala asubuhi asubuhi. Sasa watakunisumbua, watakusemaje tena?
Lakini mganga, mimi nilikuwa na shida na nilikuwa nataka tuongee.
Tuongee nini wewe? Wakati umekuja hapa ukaniwekea kinga kwangu mlangoni, sasa nateseka.
Ukielewana na mimi
Wataka nitupee kichwa changu ndio jua kwamba wanitesa.
pia, ukitaka tuelewane, nikuondolee visa vyote nilivyokuwekea, basi inabidi tufanye kazi pamoja. Haya mambo yote yataishi.
Kazi gani?
Hii niko na dada yangu aliwekwa msukule.
Na bado pia wewe utakuwa msukule na mzee kama wako. Unajifanya kichwa ngumu wewe.
Basi sikiza tu mzee, kwa naomba unisaidie tukamtoe.
Wako usikie tu mwaka huu.
Kwa vitu vingine vyote nitakuondolea, utalala nyumbani kwako.
Mimi na wewe msaada wapi na wapi?
Mzee, naomba unisaidie tafadhali. Shida hazimkuti mtu mmoja, pia hata wewe kuna shida siku moja itakukuta.
Basi kama ni msaada, ondoa kinga yangu niingie ndani, kitoka tuende. Shida si ni msaada eh? Kwa sababu vitu vyangu viko ndani vya nguvu.
Basi sawa, mimi nakutolea, lakini naomba unisaidie.
Sawa. Fanya mambo.
Tayari mzee, unaweza kaingia ndani.
Unajua saa ngapi? Hata kunidanganya ni mwako upofu asubuhi asubuhi.
Ingia ndani mzee, ingia haraka haraka, hakuna kitu hapa. Tayari tunaweza tukaenda.
Basi sikujui nielekezewe nipande mgongoni au vipi?
Hiyo ni gari tosha, tunaweza tukaendea tu, kwa sababu ni mbali kidogo hapa.
Sawa.
Sasa utakuwa dereva ama
Sawa, nakuwa dereva.
ni huku sio huku? Odi mganga.
Nakuona kijana.
Rudi nyumbani, niko kwenye msafara. Naenda Sumbawanga nikachukua uchawi. Rudi nyumbani kijana. Rudi.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Acha mambo mengi baba, njoo kutufanye jambo.
Mzee, hapa mzee Kamba hayupo.
Sawa, hapa kuna sindiko hapa, tuchezecheze kama nkondoka. Hapa kuna sindiko kali hapa.
Mzee Kamba kitukute cha kwa matatizo mengine mzee, tuingie.
Nakwambia hapa kuna sindiko hapa.
Mganga tuingie.
Wewe najua hiyo, anza wewe.
Tuingie mganga, acha stress nyingi.
Kaa mbele, kaa mbele.
Mganga. Basi anza wewe ndio uko na viuwezo wezo.
Basi acha niondoke mimi.
Ah, twende twende. Ndio humu humu. Dada yangu alifichwa humu humu. Humu humu mzee. Mzee ndio humu humu.
Nyumba
Mzee Kamba hii.
kijana.
Mbona kama
Wewe kijana wewe.
forest hii?
Yaani kijana, kunitoa kwangu nyumbani unaleta kwenye msitu.
Si ni forest? Ah, hii ni nyumba ya mzee Kamba. Sasa ndio nashangaa.
Hapana, msukule uko wapi hapa?
Sijui mimi mzee, hili kamba ni jamani, kukitokea simba hapa.
Utajuliwa na nani wewe?
Na huu ni ule ile forest jamani, ya wapi hivi?
Yaani wewe kijana unaleta kwenye simba atakuliwa sasa hivi. Nakwambia ndio leo. Hapa leo ni huko nje. Naona kufa matantarira mimi.
Analia huko, analia huko.
Mama yangu.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.